Tuelekee katika eneo la Pwani ambapo katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka wabunge kupitisha miswada iliyosalia ili kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao unafanyika bila ya tashwishi za kisheria, akisema italainisha miungano ya kisiasa nchini. Akizungumza huko Pwani, Atwoli amewataka wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kupiga msasa vizuri miswada hiyo badala ya kuipinga. Aidha, Atwoli amepuuzilia mbali ziara ya naibu rais William Ruto eneo la magharibi mwa Kenya, akisema kuwa mkutano wa Bukhungu ulitoa mwelekeo wa jamii ya Waluhya.
It's better to have a documented, legally binding rules on politics. And I think that is what the political parties bill is all after, to streamline some of other things. It is also good for those who are opposing it and who are proposing it. There must be some sanity. Recently, you had NASA people complaining that ODM had gone with everything. If that bill was in place, it gives a roadmap as per how people can engage. And I think that is the best, other than memorandum of understandings. Memorandum of understandings are not legal.